Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ni Mchungaji Godlisten Nkya, mchungaji kiongozi wa usharika wa Mbezi Luis KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Usharika huu uko maeneo ya Mbezi Luis, karibu na eneo la stendi kuu ya mkoa Magufuli Stand, kama unaweza kuielewa. Ndipo ambapo uko usharika huu wa Mbezi Luis. Na ni leo tumekuwa na ibada ya sifa langoni. Ibada hii ni ibada ambayo ilianza tarehe 20 ya mwezi wa pili mwaka huu, ambayo ilitokana na ufunuo ambao Mungu aliweka ndani yangu tangu mwishoni mwa mwaka jana, kwamba angetamani na anatamani kuona watu wake wakimfanyia ibada ya sifa, na kwa sababu hiyo tukapewa kabisa kichwa au wazo la wakati kwamba ni sifa langoni, na kwa sababu hiyo tumeenda na ibada hizi kuanzia mwezi wa pili, na leo hii tarehe 21 ya mwezi wa 8 na mwaka 2022 ni ibada ya tano. Imekuwa ibada ya aina yake, ibada iliyojaa nguvu za Mungu kuliko unavyoweza kufikiri. Kwa wale ambao waliwahi kuhudhuria ibada ya kwanza, ibada ya pili, ibada ya tatu na hata ibada ya nne, wanaweza kukubaliana na mimi kwamba kuna kitu cha tofauti kabisa kwenye hizi ibada. Sasa aliyekuja leo, yeye ndiye komesha yake. Kuna kitu cha ziada kilikuwepo kwenye ibada hii. Tumefunikwa na uwepo wa nguvu za Mungu katika ibada hii kuliko unavyoweza kufikiri. Na tunapoona nguvu za Mungu zikitembea kwenye hizi ibada, ndiyo inayotupa uhakika kwamba kwa hakika ni kusudi la Mungu kwamba ibada hizi za sifa langoni zifanyike mahali hapa kwa wakati na majira haya. Na mimi ninakuhakikishia kweli, kwa macho yangu nimemwona Mungu sana kwenye hizi ibada za sifa langoni. Hizi ibada za sifa langoni zimekuwa na manufaa makubwa sana. Moja, zimekuwa na mvuto mkubwa ambao unasukuma vijana wengi kutamani kuja kwenye ibada hii kutoka mahali mahali. Sio vijana tu wa Mbezi Luis, ni vijana kutoka sehemu mbalimbali wanafika hapa, wanamsifu Mungu na watu wengine mbalimbali pamoja na kuomba. Kwa hiyo kuna ongezeko kubwa la vijana wanaopenda kumsifu na kumwabudu Mungu ambalo tumekuwa tukiliona hapa katika usharika wetu, wakija kwa ajili ya kumsifu Bwana. Lakini pia imeinua mioyo hata ya waimbaji wengine waliokuwepo hapa, viwango vyao vimepanda kuliko unavyoweza kufikiri kutokea kwenye hii ibada ya sifa langoni. Hata ambao hawakuwahi kufahamika, Bwana anawatambulisha kupitia kwenye ibada hii, namna wanavyotumika, namna ambavyo wanasimama, na Mungu ameendelea kuwainua kwa viwango vikubwa sana kwa hakika. Kwamba ibada za sifa langoni kwa hakika usipange kukosa kila mara zinapofanyika. Hizi ibada zinafanyika kila wiki ya tatu ya mwezi. Kwa hiyo ni ibada za kila mwezi, zinafanyika kila wiki ya tatu ya mwezi. Na mimi ninakusii usipange kukosa hizi ibada, ni za muhimu sana. Kuna nguvu za Mungu, kuna uwepo wa Mungu. Na unaposikia tu habari ya sifa langoni, si mahali pengine, ni Mbezi Luis, mlima wa matumaini, mahali ambapo Mungu anakutana na watu wake, anawahudumia. Kwa hakika kabisa usipange kukosa ibada ya sifa langoni. Ukikosa ibada ya sifa langoni, umekosa kitu kikubwa sana kwenye mwezi. Ninakusii ibada inayofuata usikose. Ukikutana tu na tangazo kwamba ni wiki ya tatu ya mwezi, usikose kufika ili tuendelee kumsifu Bwana katika mlima huu na katika madhabahu hii. Na ninakutakia baraka za Mungu. Mungu aendelee kukutunza na Mungu aendelee kukubariki sana. Lakini kipekee ninawashukuru sana ndugu zangu John Pazia TV kwa namna ambavyo Wamekuwa wadau wetu. Tumeuona upendo wao, tumeuona moyo wa ushirika wakishirikiana pamoja na sisi. Nitaachaje kusema neno la shukrani kwao? Zaidi ya sana niseme Mungu awabariki sana Pazia TV na asiwapungukie kwa hakika katika jina la Yesu. Sifa langoni, silaha yako ya mwisho. Sifa langoni, the last weapon kabisa, na Mungu akubariki sana.